To Masai Festival 2022. Tunaona vuguvugu limeanza, lakini pia banda limependeza. Tunamwona Gara B pembeni, lakini tuanze kwanza na Saidi. Hebu tueleze kuhusiana na hili tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika kuanzia tarehe 25, 26 na 27 Arusha.
Yes. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia kabisa tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Chief Wangaya, kwa jinsi anavyozidi kuupiga mwingi kwenye utalii. Tumevutika na tumetamani kushirikiana na serikali na tunashirikiana na serikali. Tulilaunch Masai Festival tarehe 7 mwezi wa 10 Arusha, Mount Meru Hotel, na mgeni rasmi alikuwa naibu waziri wa maliasili, naibu waziri wa sanaa, tamaduni na michezo, lakini alishiriki pia mgeni mwalikwa waziri wa maliasili na utalii. Tulilaunch kwa ajili ya kufungua milango ya stakeholders, wadau, watu maarufu kama unavyoona Gara B, pia ni moja kati ya mdau mkubwa wa mambo ya kiutamaduni. Kwa hiyo Road to Masai Festival ni hatua ambayo tunaelekea kuifanya kwa ajili ya kuhamasisha wadau wa ndani na wadau wa nje, wakiwemo watu maarufu na wafanyabiashara, kuweza kuvutika kuwekeza kwenye utamaduni na hasa kuangalia namna gani watashiriki kwenye Masai Festival, mashirika, makampuni, watu maarufu. Kwa hiyo ndio Road to Masai Festival. Na tutakuwa tuna matukio mbalimbali kwenye Road to Masai Festival, ambapo tukio linalofuata kwa sasa ni Masai Festival Investors Forum ambao tunaenda kufanya Arusha mwezi Novemba. Forum hii ni kwa ajili ya kuhamasisha wafanyabiashara na hasa vijana kuangalia fursa ya utalii, kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukiangalia fursa tukisubiri kupata ajira, lakini kwa kutumia vivutio vyetu na the way kama rais wetu anavyohamasisha kwenye mambo sekta ya utamaduni, itakuwa ni fursa nzuri sana.
Tunaona ilianza lakini kama ikawa ikapotea kama miaka miwili mmoja kama imepotea.
Ilianza kwa sababu ya COVID. Nadhani mnakumbuka Yasin, tulifanya interview, tulifanya press ya Akemi miaka 3 iliyopita, lakini COVID miaka 2 ilituchanganya kidogo na ndivyo maana hatukuwa tumeianza, lakini mwaka huu tumeanza kwa ukubwa na kwa kishindo kabisa kwa kufanya launching ya ukubwa sana. Naam.
Okay, Gala kwako, nirudi kwako. Wewe pia ni mdau kwenye hii issue. Labda tueleze impact ambayo inakuja kutokea unaionaje?
Impact ni kubwa kwa sababu unajua katika kuna swala kubwa sana la mmomonyoko wa maadili, si ndio? Na Masai Festival ni moja kati ya event ambayo inakuja kuleta Mtanzania ama mwanajamii yoyote kufahamu tamaduni zake na kuzi maintain na kuzipreserve. Kwa sababu ukiona Wamasai ni moja kati ya jamii ambayo imetunza na kudumisha mila zao, si ndio? Tadumisha mila, sawa eh? So Masai Festival inakuja kuleta ile hali ya watu kudumisha mila, ile ya watu kudumisha tamaduni zao, kuepuka mmomonyoko wa maadili. So mimi kama mdau ambaye nipo kwenye tasnia ambayo nipo inahusianisha kabisa mambo ya maadili, mambo ya mila na vitu kama hivyo, si ndio? Na ndio maana wakati kwenye harusi lazima watu wacheze ngoma zao. Hata iwe harusi Mtanzania ameolewa na Marekani, lazima yule Marekani aone huyu ni kabila gani acheze ngoma yao, si ndio? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na hata Mama Samia mwenyewe Chief Wangaya amezungumza kwamba kuna mmomonyoko wa maadili siku hizi, vijana wanapoteza nguvu, unajua vitu kama hivyo, wanakimbilia mavumbi vumbi, mamkongo, manene. Umeona, yote hayo ni kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavisahau, kuna vitu ambavyo hatupiti navyo. Umeona vijana, watoto wadogo tu siku hizi ukiangalia mitandao hii imewaharibu sana, wanashindwa kukumbuka kwamba jamii inataka nini, jamii inafundisha nini. So mimi nipo hapa kama mdau na kuunga mkono his movement ya Masai Festival. Tupo hapa kwenye site, of course, tupo kwenye site hapa kwa ajili ya kupiga kelele kwenye hii issue ya kudumisha mila, tamaduni na desturi. Ndio maana Masai Festival mimi ni sehemu ya mdau wao pia.
Kupitia tamaduni zao za Masai, ni kitu gani kinakuvutia sana kwa upande wako wewe?
Kwenye tamaduni ya Masai ukiangalia kwanza hii nguo ambayo nimevaa. Sawa, hii nguo kwanza unajua unaweza kupata bonge moja la koti hapa. Blazer. A very nice blazer. Mimi nayo na blazer moja kali sana ambayo ipo kwenye hii. Lakini ukiangalia hii tayari tu ukivaa hii inakutambulisha wewe ni wa wapi. Sawa. Whatever in the world, popote pale duniani. Umeona ukiwa kwenye ile vazi unaonyesha kabisa kwamba wewe ni wa wapi. Kwa maana hiyo mimi kwanza tu kwenye mavazi, kwenye muonekano wa Masai ni sehemu ambayo navutiwa nayo sana sana sana. Ukiangalia kuna bilionea Liza, umeona yule pamoja na bilionea wake, lakini yupo kwenye vazi lake. Kuna yule dogo anaitwa Kilipo. Kilipo ameenda India huko nini, umeona ana followers pengine kushinda wasanii wote unaojua A-list. Umeona ana followers anawazidi. Umeona ameenda kukutana na A-list superstars India kule. Umeona lakini yuko na vazi lake, yupo na mgogo wake pale chini, ameshika anaruka anacheza ngoma zao fresh. Kwa maana mimi ukianzia tu kwanza kwenye muonekano, ile Ile external appearance tu ya Masai ni sehemu ambayo inanivutia, na mimi moja kwa moja naona kabisa kwamba yule pale nikikutana naye popote duniani naona yule pale ya nyumbani, yule wa kwangu mwenyewe, ndugu yangu kabisa. Yeah, so hiyo ni sehemu moja, lakini pia kuna swala la kujiamini, ujasiri. Unajua Masai kwa mfano kama Morani ni kijana ambaye anaelimishwa kuwa kwamba hataki kuwa na fear. Siku hizi ukiangalia watoto wa mjini au ukiambiwa au mtoto wa Kinondoni huyu, unakuwa ushaelewa. Umeona, lakini tofauti kwa Masai kwa sababu yule jamaa anakuwa amefunzwa, ameeleweshwa vizuri kwamba yeye anatakiwa awe mkakamavu, awe unajua awe front always kwa ajili ya kujitetea yeye na kutetea jamii yake, kwenda kupambana, kwenda kutafuta maisha, kuna vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa unajifunza hususan kwa Wamasai. Lakini mimi kama Mtanzania, mimi kama mtu ambaye natoka kwenye jamii, mimi ni Muhaya by profession, unajua by original mimi ni Muhaya, na ukiangalia Wahaya pia ni watu ambao pia hatuko nyuma kwenye kuongea, sisi tunatoka wapi, umeelewa? Yes, kwa maana unapokuja soda kwamba sisi ni watu wa Bukoba, lazima uelewe na uri appreciate na uri respect hilo, umeelewa? Yes, so vitu kama hivyo, na nafurahi sana kuwa sehemu ya hii tasnia.
Umezungumzia issue ya mavazi na wewe unasema una suti moja, una koti moja ambalo waga unalipiga la vitu kama hivi. Wewe ni mtu ambaye pia kwenye muonekano unakuwa ni jambo ambalo unalizingatia sana. Una suti ngapi ndugu yangu? Ni swali la kizushi.
Idadi ya suti zangu sijui kiukweli, kwa sababu mimi naweza kawa na suti kwenye walking closet yangu pale zinakopo zipo kadhaa kadhaa, na wakati na zimejaa natoa na gawa, umeona, nyingine kama nauza tu kwa bei ya kuna namna gani, lakini nina suti nyingi kiukweli, nikwambia nazo ngapi siwezi.
Idadi hata 100 na kitu.
Sasa zikiwa 100 sasa kwenye kabati na kuonekana kama kero, yani zikifika kama 80 hivi huwa napunguza, kwa nakuta zimebaki kama 40 hivi, afu hazichukui muda zinakuwa zimeshajaa tena. Kwa sababu mimi mara nyingi kwenye event huwa nikivaa imeisha.
Aurudi suti.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Yeah, nikiingia nimetoka nimemaliza.
Na unajua idadi maalum toka umeanza kuvaa suti hadi leo umeshavaa suti ngapi?
Hiyo nitafuta wakati mwingine, nitafuta wakati mwingine.
Shukrani sana brother.
Moja. Na moja Gara B.